Lakini ulipo sita sita ukabaki, kuna mambo yakakukuta mabaya. Kwa katika kutoka, katika kusikia sauti yake na kutoka, kuna faida. Lakini ukibaki, jua kuna mambo mabaya yanakukuta. Lakini ukitii sauti yake ukatoka, Mungu anakuwa na wewe. Mungu anakuwa na wewe. Unakuwa na ulinzi wa kiungu. Ndio maana Yakobo anamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Toka katika nchi, nenda katika nchi ya baba yako, nami nitakuwa pamoja na wewe. Na Mungu akawa pamoja na yeye. Japo ndugu yake alikuwa anamtafuta. Alikuwa anamtafuta ili amuue. Lakini kwa sababu Mungu amemwambia nitakuwa pamoja naye, naye ndugu yake hakufanya chochote. Hakufanya chochote. Esau hakufanya chochote. Hakufanya chochote. Sasa tunapoangalia kwamba Lutu na familia yake asingetoka Sodoma, angeangamizwa. Mungu anamwambia ondoka wewe na nyumba yako, usije ukaangamia katika uovu huu. Lakini akasita sita mpaka wakashikwa mkono. Kuna watu mnataka mpaka kushikwa mkono ili mtoke. Lakini kumbuka, ukibaki kuna mambo yatakukuta. Sisi tumekuja kukukumbusha, ukisikia sauti ya Mungu anza kutoka, anza kutoka kwenye dhambi.
Anza kutoka.
Kuna wengine walisikia sauti ya Mungu ikiwaambia toka kwenye dhambi, wakabaki kwenye dhambi. HIV ikawabeba.
Ikawabeba.
Kwa kuna watu waliambiwa toka sehemu fulani, waliambiwa toka sehemu fulani wakabaki.
Wakabaki.
Kuna watu waliingia kwenye maagano, wakaziingiza familia zao kwenye maagano na mizimu. Kuna watu waliwaambia toka. Kuna watu waliwaambia toka lakini hawakutoka.
Sasa
Mambo yakawakuta. Ndio mwalimu.
Hapo tunavyojifunza kwenye kutoka. Na unapotoka usiangalie nyuma.
Ndio.
Tunajifunza kitu kimoja.
Amen.
Hawa watu kati ya Lutu na familia yake, wanavyoambiwa anza kutoka, wameambiwa watoke, lakini wana sita sita, wanakuwa na ile hali ya kusita sita kwamba labda niseme mawazo yao, labda walikuwa nawaza kichwani kwao kwamba pale kuna vitu vingi wataviacha, kuna mambo yao, maisha yao ya zamani, wakawa wanaangalia vile vitu walivyokuwa wanaishi navyo kwamba wataviacha.
Amen. Sita sita. Kweli.
Umeona?
Kweli.
Kwa kuna mtu fulani anawaza kwamba hawezi kutoka kwa sababu labda ya yale magari alionayo, ile nyumba nzuri alionayo Mbeya. Anaambiwa sasa nenda Dodoma, tena Dodoma vijijini jijini huko ndani. Anawaza sasa huko Dodoma vijijini ndani huko kwenda kuanza maisha mapya, mimi nitawezaje?
Amina.
Mungu ndo amekwambia utoke baba.
Kuna hatua mpya ndugu yangu.
Mama, Mungu amekwambia utoke. Kaka, Mungu amekwambia utoke. Dada, Mungu amekwambia utoke. Sio kwa akili yako wewe, sio kwa nguvu zako wewe, ni Mungu.
Kuna baraka mpya.
Usiwaze, kuna baraka mpya, Yes.
Kuna hatua mpya. Ukisema utatokeje kwenye uasherati, ukisema utatokeje kwenye dhambi, najua unafikiria kwamba nitaishije bila kupita na watu watatu wanne kwa siku.
Yaani hapo
Lakini tunakwambia kuna mambo mapya. Kuna furaha mpya.
Hiyo mizigo, yaani hiyo mizigo ulionayo.
Ukiwa kwa Yesu
Yaani hiyo mizigo, njoo hiyo mizigo anavyokuambia utoke, maana utoke na hiyo mizigo hiyo ulionayo hiyo. Hiyo utakuwa kiumbe kipya kwa Yesu.
utakuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo tunajifunza kitu kimoja hapa nilichokuwa nataka nikiseme kwamba ukianza kutoka usiangalie nyuma.
Tunakukaribisha kwa Yesu. Tunakukaribisha. Amina. Kweli.
Hapo ukiangalia mke sasa wa Lutu mwenyewe alivyoanza kutoka akaangalia nyuma.
Amina. Kweli.
Kilichomkuta kilimkuta ni nini?
Akageuka kuwa jiwe la chumvi. Kwa sababu yes.
Kwa hiyo tunajifunza kitu kimoja, ukianza kutoka usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma kuna madhara yatakupata.
Kweli.
Unaweza kaendelea mwinjilisti, ni jambo dogo tulikuwa na share na nyinyi tu.
Nashukuru. Kwa ukisikia sauti yake anza kutoka. Wenda ulisikia kutoka kwenye biashara ya nyanya lakini ukabaki hapo hapo. Umebaki hapo. Wenzako waliposikia kutoka kwenye hizo biashara wakaingia kwenye biashara kubwa. Unaona wanaendelea. Wenda ulisikia kutoka kwenye biashara hii ulionayo lakini ukabaki, ukaona ustahili, labda wewe ukajiona wewe ufai. Lakini nakwambia hii ni sauti ya Mungu. Anza kutoka kwenye hiyo hatua. Kuna hatua mpya, kuna baraka mpya.
Ili mwinjilisti, kuna vitu ambavyo vinawachanganya. Amekwambia toka kwenye biashara ya nyanya, anza biashara ya kuuza magari. Usiwaze, kwa sababu siku hizi unaweza ukauza magari mtandaoni kutokana na connection.
Yes, true.
Kuna mtu na yadi ya magari, unamwambia tuma picha hizo, mimi nitauza, nitapata wateja.
Amen.
Na kweli wateja utawapata, zile gari utaziuza, utachukua share yako.
Amen. Amina. Ndugu mtazamaji, tunaachilia nguvu na neema ya Mungu ya kutoka. Lazima tuiachilie sauti hii ikakutoe, ikakutoe sehemu, ikupeleke sehemu, ikakutoe sehemu, ikupeleke sehemu, ikakutoe kwenye giza. Unapokuta mtu anaanguka kwenye mambo maovu, sio kwamba anapenda, no, hapendi, lakini Giza linamfanya asione kwamba ni uovu. Lakini tunakuita utoke katika giza kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema naye alituita tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Lazima utoke kwenye magano, lazima utoke kwenye giza, lazima utoke kwenye umaskini, lazima utoke kwenye laana, lazima utoke kwenye shida, lazima utoke kwenye majeraha. Vijana wengi wanatembea na majeraha mengi. Ameumizwa jana, anabaki na maumivu. Wengine wanajinyonga kwa sababu ya maumivu. Lakini tunakwambia kuna kitu zaidi, kuna hatua mpya zaidi ya hapo. Kuna nguvu mpya zaidi ya hapo. Kuna amani, kuna furaha, kuna kitu ambacho utakipata zaidi ya hicho ulichokipoteza.
Mungu amekupangia.
Kuna hatua mpya.
Yes.
Acha hivyo ulivyo navyo kwa jina la Yesu. Kwa Yesu kuna mambo mapya. Tunakukaribisha, tunakukaribisha. Ukisikia sauti yake, anza kutoka.
Kutoka.
Waisraeli, wakati Musa anapokea wito kuwatoa Waisraeli katika Misri, walianza safari ya kutoka. Lakini nahisi kuna watu wengine walibaki Misri. Nahisi walibaki kutumikishwa. Kwa ukibaki, kumbuka utatumikishwa. Lakini ukitoka, unaenda kuingia katika nchi ya raha. Sauti ya Mungu. Ukisikia sauti yake, anza kutoka. Natangaza kwa jina la Yesu, anza kutoka kwenye shida, anza kutoka kwenye maagano ya kifamilia, anza kutoka kwenye magonjwa, anza kutoka kwenye shida, anza kutoka kwenye maumivu kwa jina la Yesu Kristo.
Anza kutoka.
Tunaachilia nguvu ya kukutoa kwenye maagano, tunaachilia nguvu ya kukutoa kwenye giza, tunaachilia nguvu ya kukutoa kwenye laana kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh, asante sana. Katika jina la Yesu.
Kila nguvu za giza lazima zikuachie. Tunakuita kwa jina la Yesu.
In name of Jesus.
Wengine mpo kwenye giza.
Yes.
Leo tunakuita kwa jina la Yesu, kwa sauti ya Mungu kupitia jina la Yesu.
La Yesu. Oh yes.
Lazima utoke kwenye giza, lazima utoke kwenye giza, lazima utoke kwenye laana, lazima utoke kwenye umaskini, lazima utoke kwenye ombaomba.
Oh rata. Toke. Asante Bwana Yesu.
Hii ni sauti ya Mungu. Popote ulipo, jitafakari, lazima utoke sehemu ulipo sasa hivi.
Ili ulipo toke.
Kuna wakati mwingine umechelewa kwa sababu ulisikia kutoka mwanzo kwamba ulisikia ningefanyaga kitu fulani, lakini ukabaki.
Asante Bwana Yesu.
Umebaki hapo ulipo, umebaki hapo ulipo kwa sababu kuitii sauti ya kwanza.
Asante Bwana Yesu.
Na sauti ya kwanza ndo sauti ya Mungu.
Yes.
Sauti ya pili ni sauti ya muovu. Wakati Adam na Hawa katika bustani ya Eden, wakati wakiwa pale, nyoka alipokuja, mara ya kwanza walikuwa na sauti ya Mungu kwanza, asile matunda ya katikati ya mti. Lakini sauti ya pili inakuja kuambia, kuleni, mtakuwa kama yeye. Wakati Ibrahim anaambiwa mchukue mtoto uende naye katika mlima mmoja nitakao kuonyesha, mulio ukamtoe sadaka ya kuteketeza.
Asante.
Sauti ya kwanza ilikuwa ni ya Mungu, lakini angesubiri sauti ya pili ingekuwa ya Sara. Na hii sauti ya pili singekuwa ya mapenzi ya Mungu. Sara singekubali, amekubali kukaa miaka 80 hana mtoto, akubali mtoto kwenda kuchinjwa, singekubali. Kwa ukisikia sauti yake, kwa Ibrahimu angekuwa anaanza kusitasita, kingemkuta kingine.
Anza kutoka. Usijiulize maswali mengi, huko kutakuwa kuna nini, huko nitaenda kufanya nini, huko kuna vitu gani?
Amina.
Anza kutoka, mpendwa wa Mungu, anza kutoka baba, anza kutoka mama, anza kutoka dada, anza kutoka kaka, anza kutoka, anza kutoka.
Kuna mambo mapya, kuna mambo mapya, kuna nuru mpya, kuna nguvu mpya, kuna neema mpya, kuna upako mpya, kuna baraka mpya.
Rehema ya Mungu, uweza wa Mungu utakubariki uendapo.
Kwa jina la Yesu tunatangaza kutoka.
Usijali kutakuwa kuna ugumu gani, usiwaze kutakuwa kuna shida gani, usiwaze utapata mateso gani.
Lazima utoke, lazima utoke kwa jina la Yesu.
Anza kutoka.
Tunaachilia kutoka. Ibrahim akatoka asijue aendako.
Mm.
Tunakwambia toka hapo ulipo, anza, anza kitu kipya, anza hatua mpya.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ulipo, lakini unajua upo kwenye mtaji, upo kwenye mtaji wa 500,000, lakini tunatangaza kutoka kwenye 500,000 kwenda kwenye 600,000, tunatangaza kutoka kwenye 600,000 kwenda kwenye 800,000, tunatangaza kutoka kwenye 800,000 kwenda kwenye milioni.
Mm. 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 Mm.
Tunatangaza kutoka kwenye biashara ya kwenye biashara ndogo kwenda kwenye biashara kubwa.
Mm. Kutoka kwenye milioni kwenda kwenye mamilioni.
Tunatangaza kutoka kwenye mawazo madogo kwenda kwenye mawazo makubwa.
Mm. Mm.
Tunatangaza kutoka kwenye vision ndogo, lazima uende kwenye maono makubwa kupitia jina la Yesu.
Mm. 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 Usiseme hujasoma.
Lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke.
Usiseme hujasoma. Usiseme hujasoma.
In the name of Jesus.
Usiseme hujasoma. Kwa nguvu ya Mungu.
Lazima utoke, lazima utoke.
Mungu angalii elimu. Mungu angalii elimu, angalii taaluma, angalii kitu chochote, anaangalia vile alivyokupenda, anaangalia vile alivyokuita, anaangalia vile alivyokupa hatima yako.
Amina,
Angalia hatima ya Mungu inavyokupenda.
amina. Wakati Eliya anasimamisha, anasema hakutakuwa na mvua wala umande katika nchi hii,
Mm.
Mungu akamwambia, sasa wewe umestopisha mvua wala umande, utakula.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Mungu akamwambia toka Katika nchi hii, toka sehemu hii nenda katika kijito cha Kerithi, huko kunguru watakulisha, nimewaamuru watakulisha. Kwa Eliya asingekubali kutoka mahali pale wakati amestopisha mvua. Mungu anamwambia nenda sehemu fulani kajifiche, huko kunguru watakuleta. Kwa baraka zako zimefichwa sehemu na wanaokuletea ni wengine. Wanaokuletea huenda mtu ambaye atakayekuwa supporter kwenye maisha yako yuko sehemu fulani, lakini ili ukutane naye lazima usikie sauti ya Mungu.
Watoto wa mjini wanakwambia mtu mwenye hela zako, mtu mwenye vitu vyako.
Lazima tuachilie neema ya kukutanisha na mtu sahihi kwenye maisha yako. Lazima utoke. Kwa Elia anaambiwa.